Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, tutazungumzia kuhusu amaliyat at-tajmil. Hizi amaliyat za tajmil ni amaliyat ambazo zinaruhusiwa na dini yetu ya Kiislamu katika halat. Mtu anafanyiwa amalia ya kutengenezwa tashawuh fulani muondoke, ameungua au ametokewa na kitu ambacho kimeshawah mandhari yake, uvimbe mkubwa na unawezekana kutolewa, amepata tashawuh baada ya kupata ajali. Amaliyat tajmil ya kumpamba ile sehemu na kumweka sawa sawa inaruhusiwa, lakini asitoke mtu akaenda kufanya amaliyat tajmil, ikhwati alkiram wa ayatuha alakhawat, katika kuzi bilaksi, yani yale maumbile yako sawa sawa, lakini huyu mtu akaenda akafanya amalia, mashavu yake yako sawa sawa, akaenda kayavimbisha, midomo yake iko sawa sawa, akaenda kaivimbisha. Haifai ndugu zangu, si mimi ninasema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah amesema vile katika surati At-Tin, wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadha al-baladi al-amin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah kakupa umbile zuri, kakupamba anavyotaka yeye, saizi ya mashavu alokupa kataka yeye, kwa hikma yake yeye, pua alokupa kama ni refu au pana kwa hikma yake yeye. Si kwamba inakuletea madhara, hakuna madhara. Ikiwa kuna madhara ni masala nyingine, lakini kama hakuna madhara usifanye amalia, usifanye amalia tajmil kwa kumbughudhi Allah. Ifanye amalia tajmil pale panaporuhusiwa. Na maulama wamejibu, wameulizwa maswali kama hayo. Panapokuwa na mahitaji ya amalia yanafanywa. Katika mahospitali kuna aksam za kufanya amaliyat baada ya mtu kupata ajali, baada ya kuwa ameungua, baada ya kuwa kadha kadha kadha, mambo mengi. Lakini kama huna hayo, ewe kaka, ewe dada, usifanye. Ewe baba, ewe mama, naam, naam. Ibilisi pia katoa wa'd kuwa fala yughayyirunna khalqa Allah, atawafikisha baadhi ya watu mpaka watabadilisha maumbile ambayo kawapa Allah. Hayana wasiwasi ndani yake, hayana chochote. Kwa nini ujibadilishe? Kwa nini? Kuna kitu gani kibaya? Kinai na alivyokuumba Mwenyezi Mungu, kuwa na radhi.